Media haiko hapa kwa sababu ya Diamond na Wasafi, ipo kwa sababu ya kuempower youth, watu wanaokuja. So kila mtu ni mshike direct, lakini kuna watu nimekupa mfano watu kama Mabantu.
Yeah.
Kama Mabantu sasa hivi ana nafasi kubwa sana.
Yeah.
Lakini nafasi kubwa amepewa kutoka hapa Wasafi Media.
Yeah.
Havi bwana, juzi tulikuwa tunazungumzia nyimbo ya nani yule, anaitwa nani yule?
Big Y.
Salama Leko, that's my favorite song.
Big Y, yeah.
Okay.
Na of course sometimes tunazungumza na music department kuhusiana na masuala ya nyimbo, kwa sababu lazima kitengo kiboreshwe. Mimi najua muziki, so kuna muziki naweza kusikia mimi nyimbo nimeletewa, aliniletea Lavalava nyimbo Big Y. Kwa hiyo bwana, alipofika nikamwita Raje, nikamuonesha nyimbo nzuri plain. Umeona bwana? Na nikakuta yeye mwenyewe pia anajitoa, anapenda, alitengeneza sio na jingo niletewa, hivyo jingo nikamwambia yeah, unajua hivyo. Kwa ina maana support anapewa kubwa sana na katika activation na vitu tofauti tofauti. Hizo ni sehemu ambazo tumetengeneza platform kama hizo Wasafi Media za kuwashika watu tofauti tofauti. Na nafikiri ni baadhi ya wasanii wachache ambao mimi nimewamesha, lakini watu wengi sana imekuwa Wasafi Media ni kimbilio la wasanii wote. Yaani mimi nilivyoangalia mara kwanza tu nyimbo ile ya mwaka huu nikasema hii ni hit. Sema tu nikasema da nasononeka kama ingekuwa kwenye lebo kubwa nyimbo ingekuwa kubwa zaidi. Kwa nitachofanya nikampelekea Jane kwamba hakikisha nyimbo unampigia sana ili naye afanikiwe.
Oh yeah.
Lakini tunasikia kuna story ambazo zinasemekana kwamba umesema hapo ni favorite ngoma yako kwa mwaka huu hapa, na inasemekana Diamond anataka kufanya remix ya ile ngoma.
Actually nitaka nifanye hata remix limpige Stukiz. Nikamwambia unamfahamu msanii? Akasema yeye. Nikamwambia hebu tume beat naweza nikafanya remix, nikambless na remix. Hivyo mwenyewe sasa nataka kama alikuwa anajua. Nilisikia nionyesha tu, aliniletea mimi Lavalava, nikaona akasema hii nyimbo kali, amejitahidi kafanya video nzuri, idea kali. Yani ukiangalia mule vitu vikali, ameimba vizuri, creativity zipo za kutosha. Nikasema kama nitamsurprise na remix. Lakini sasa mambo yakawa mengi, tumewasha na stress na vitu vingi za sikuweza kufanya. Kwa nishaanza kuandika hata verse tayari.
Oh yeah.
Okay.
Yeah.
Kwa tutegemee remix ya hiyo ngoma.
I cannot promise kiukweli. Lakini
Sawa.
The Switch.